Maendeleo na ukuaji wa teknolojia kwa nchi kama Tanzania ni vitu vyenye umuhimu na msaada mkubwa sana kwenye baadhi ya mambo mengi mno. Vivyo hivyo katika tasnia ya burudani ndiko ambako sayansi na teknolojia inaonekana wazi kabisa inavyokuwa kwa kasi na kuongeza chachu ya uzalishaji, lakini pia na upambanaji wa watu waliopo kwenye tasnia ya burudani. Zamani ilikuwa ukitoa wimbo wako mpaka upeleke redioni ukachezwe ndipo watu watafikia, lakini pia unaweza ukachezwa bado upeleke kwenye television, runinga irushwe, lakini bado unatakiwa kuiuza kanda yako kwa mtu mmoja mmoja kupitia zile cassettes na mambo kadha wa kadha. Lakini kutokana na ukuaji na mabadiliko ya teknolojia imebadilisha baadhi ya vitu na kufanya saizi mtu uweze kupata, lakini pia uweze kuuza kazi yako kwa namna rahisi sana, kwa sababu wengi wanahofia kuingia kwenye muziki kwa sababu ya soko na mambo kadha wa kadha. Sasa Boomplay Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wameamua kuja kutatua lile tatizo la soko la muziki wa kizazi kipya. Kikubwa ni namna ambavyo unafanya na ni namna ambavyo umejiweka, kwa maana ya kujiposition na nguvu yako kubwa ya ushawishi. Ni moja kati ya platform kubwa duniani zinazojulikana, lakini pia kwa Afrika Mashariki zinafanya maamuzi mengi sana makubwa yanayowafanya wanafunzi, I mean wasanii wazidi kujiona katika vinyang'anyiro tofauti tofauti vya mashindano hayo. Sasa bwana Boomplay Africa wameamua kumaliza utata wa traki kali 100 ambazo hizi zimepakiwa ama kuonekana ama zimefuatiliwa kwa kiwango kikubwa sana tangu zimepakiwa katika mtandao wa Boomplay. Kama kawaida, kijana wako Harmonize hajaachwa mbali na amekuja kuthibitisha katika sehemu hii kwamba alichokifanya basi hakubahatisha, alikuwa na uhakika na alikuwa anajua ni kitu gani anafanya. Sasa rasmi leo hii muda huu na wakati kama huu nakuletea top 100 Tanzanian best song from Boomplay, lakini nitakuchezea ama nitakusogezea zile 10 bora, alafu hizo zingine 100 utaona namna ambavyo unaweza ukazifahamu. Jambo la msingi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Tukianza moja kwa moja bila kupoteza muda na bila kuweka maneno mengi, naona tufungue boksi hili ambalo linaonyesha chart ama listi kama ifuatavyo. Lakini kwenye caption inasomeka kwamba Boomplay Tanzania wameamua kutoa listi ya ngoma kali 100 ambazo hizi zinafanya vizuri kwa biashara hapa Bongo, lakini pia na maeneo mengine tofauti tofauti. So jambo la msingi ni kuendelea kustream na kufurahia nyimbo kali kutoka kwa msanii wako pendwa ili aweze kumfanya, ili uweze kumfanya pande kwenye chati ya wiki ijayo. Yes, namba 1 inashikwa na Jay Melody. Of course ana deserve. Ni nyimbo ambayo imechezwa karibia dunia nzima, watu wanaipenda na wanaifurahia sana sana sana. Ni nyimbo iliyopenya katika masikio ya watu wengi mno. Namba 2 ndipo ambapo kijana Makonde huyu mbishi amekuja kuingia hapa na nyimbo inaitwa Nitaubeba. Makofi kwake tafadhali. Nitaubeba ni wimbo namba 2 ambao huu ni wimbo ulioko kwenye EP yake ambayo, I mean kwenye double release yake ambayo aliachia hivi majuzi. Aliachia nyimbo 2 kwa maana na mahususi kabisa kwa ajili ya kuipromote kazi yake. Lakini namba 3 ni Ameloa, pia ni ya Harmonize, na hii nayo pia aliamua kutoa muda na nafasi mashabiki, I mean mama wapinzani wake, maana alizitoa back to back, na saizi ninavyosema video yake ina zaidi ya views 400,000 katika mtandao wa YouTube, huku pia ile Nitaubeba ikiwa imeshafikisha views milioni 2 ndani ya siku 2. Bonge moja la ngoma, na ni nyimbo ambayo of course wengi walikuwa wanatarajia video yake kutokana na namna ambavyo ilikuwa na mahadhi ya kutulia, mashairi mazuri na mambo kadha wa kadha. Namba 4 inashikwa na Barnaba Classic, wimbo unaitwa Marry Me, Na huu amemshirikisha kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine anafanya vizuri sana nchini Tanzania. Nadhani tunahitaji kumsogeza mbali zaidi na yeye afike duniani. Yes, kwa ni heshima ambayo nadhani kila msanii anaweza kaipenda. Marry Me Barnaba Classic akiwa na Marioo, bonge moja la goma, ikiwa katika nafasi ya 4. Na nafasi ya 5 ni Hadithi ya Barnaba. Kidogo naweza tukazungumzia hii nyimbo. Hadithi ya Barnaba ni nyimbo ambayo imeenda sana kutokana na promo ya Diamond Platnumz. Na ni nyimbo ambayo kiuhalisia imetoka kipindi ambacho kweli Barnaba alikuwa anahitaji promo, kwa sababu imepatikana katika album yake ya 18 Sound, anasema Love Sound Difference, ambayo ni aliifanya pia ikiwa ni kutimiza miaka 18 akianza tangu ameanza harakati za muziki mpaka kuja kutoa ile album ambayo yeye ameifanya ni official album yake ya kwanza. So katika top 5 hapa Harmonize ameshaingiza nyimbo mbili na Barnaba pia akaingiza nyimbo mbili. Kwa wababe wa hii top 100 ni Nakupenda Jay Melody ambaye ni namba 1, Barnaba pamoja na Harmonize. Sasa tukija tano za juu zingine ambazo namba 6 ni Fire, mwanadada Zuchu. Huyu ndiye mwanamke pekee ambaye ameingiza wimbo kwenye chat hii. Lakini pia kuna Buga ya Kizz Daniel ambayo wengine wanaita Lololo. Hii pia imeshika namba 7. Namba 8 Marioo amerudi na Dear X. Dear X ni nyimbo ambayo kwa sasa inasumbua mjini na inakimbiza mno. Na ndo nyimbo ambayo kwa kweli Marioo anaweza akasema ana nyimbo yake mjini inayokimbiza ni Dear X. Wakati namba 9 ni Naogopa ya Marioo featuring Harmonize. Huku nako pia Marioo kaingiza nyimbo mbili, lakini hii ni ile nyimbo ambayo walifanya pamoja na Harmonize. Huku namba 10 ikiwa ni Kolo Kolo ya Patoranking pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni nyimbo ambayo imetoka wiki iliyopita na ilikuwa ni nyimbo ya bwana Patoranking kutoka Nigeria. So Nigeria wameingiza kwenye chati hii katika top 10 nyimbo mbili ambazo ni watu wawili, Kizz Daniel pamoja na Patoranking akiwa na Diamond Platnumz, ambayo ni Kolo Kolo. So hii ni listi ya nyimbo 100 ambazo zinafuatiliwa kwa ukaribu sana nchini Tanzania sasa kupitia ukurasa ama mtandao wa Boomplay, na tayari Harmonize ameshajizolea kiheshima chake pale juu, lakini Jay Melody amekuja kukimbiza mpaka watu wakubwa. So hii ni chati mojawapo ambayo inatokana na idadi za streams ambazo ni kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 9 ambayo mpaka tarehe 22 ya mwezi Septemba ndiko ambako streams za Boomplay zimehesabikwa kabisa kwenye chart za Billboard pia. Kwa kuna watu ambao wanaweza kawa wanapuuzia hizi takwimu ama wanaweza kawa wanapuuzia hizi charts, lakini ile chati kubwa kabisa ya muziki duniani Billboard huwa wanaangalia na wanazipitia pia hizi orodha ama takwimu ambazo Boomplay huwa wanazitoa. Kwa hiyo msanii anapopata streams nyingi Boomplay si jambo la kubeza, ni jambo la kumpongeza kwa sababu pia inamsogeza zaidi duniani. Tumemwona Harmonize ameingia kwenye Golden Club juzi kati hapa, ambazo amekuja kukamilisha jumla ya streams milioni 100, zaidi ya milioni 100 streams zilishafika huko. Akina Zuchu tumeona wameingia akiwa ni mwanamke pekee kutoka Afrika Mashariki na Tanzania pia, lakini pia akiwa msanii wa pili wa kike kutoka Afrika, huku Simi akiwa ni wa kwanza. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment chini nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.